IEBC yetu, wale watakaopata hiyo nafasi ya kuhudumia Wakenya, tafadhalini wekeni nchi yetu mbele. Tafadhalini tufanye ile kazi inayofaa. Watoe uongozi, watoe usimamizi mwema, ndio tuone ya kwamba nchi ya Kenya inaweza endelea, na tujue tuko na teknolojia saa hii inawezekana na imetendeka mahali pengine cheaply but very effective and efficient. Imetendeka mahali pengine kwamba tufungue saa 12, saa 11 tufunge, na tuwe tunajua viongozi wetu wale wamechaguliwa kwa sababu ya teknolojia. Kwa hivyo wale watakaochaguliwa, we want a fair process, a process that is just and a process that is going to give Kenyans what they deserve and their will is respected by those commissioners. Ni vizuri nisisitize ya kwamba tumeona hapo awali yale yametendeka, demonstrations ya kuwalazimisha waondoke kwa sababu ya kutofanya kazi njema. Nafikiri round hii commissioners wetu wafanye ile kazi inayofaa. Na pia niongeze hapo, IEBC sio ile itakaotupatia yale yote tunayotaka. Pia kuna mashirika mengine, hayo mashirika yafanye majukumu yake. Majukumu yake, they are independent bodies. NCIC ya kuhakikisha kuna umoja wa kitaifa. Kuna maneno, kuna mashirika mengine kama National Police Service, kuna judiciary, kuna mashirika yale mengine. Tafadhalini fanyeni kazi as per our constitution and as per the dictates of your mandate. Execute that mandate. Na kwa Wakenya, tafadhali, hii ni nchi yetu. Niangalie natamka nini, niangalie nasema nini, na tuheshimiane na tuheshimu katiba yetu, tutii katiba yetu, ambao huo mzigo wote unawekewa Wakenya ni mzigo unaenda kuumiza Wakenya. Sioni umuhimu pia wa baadhi ya kuongeza kwa this broad based thing, kuongeza watu na huo mzigo unaenda kwa Wakenya, hiyo si sawasawa. Jambo lingine ni kwamba katiba yetu inatuambia tuangalie regional balance. Tukiangalia hizi appointments ni kama tu nyingi ni za kutoka sehemu moja. I think hiyo haifai. Tuangalie regional balancing when making public appointments, kwa sababu hiyo inatumia fedha ya wananchi. Hatutaki ifike mahali iwe sasa tutarudi barabarani, tutarudi kwa maandamano, kwa sababu ikiwa itafika hapo, basi tuko tayari kama Wakenya kwenda hapo ndio watu wapate haki yao.